Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Marekani imesitisha ufadhili wake wa kifedha kwa operesheni ya usalama nchini Haiti. Ina maana kwamba Marekani inabatili matumizi ya dola milioni 13.3 zilizokusudiwa kupiga jeki operesheni hiyo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Vera Mora, serikali ya Kenya imesisitiza kwamba uamuzi huo wa Rais Donald Trump hautasitisha operesheni hiyo kwa kuwa hazina hiyo imepokea dola milioni 85 kati ya dola milioni 110 zilizoahidiwa na mataifa tofauti.
Wanasema mtegemea cha nduguye hufa maskini. Kenya sasa huenda ikafanya uamuzi wa dharura baada ya Marekani kusitisha msaada wao wa kusaidia shughuli za kiusalama MSS. Hii ni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha michango yote ya misaada ya kigeni kutoka kwa taifa hilo. Mojawapo ya maagizo yake ni kusimamisha kwa siku 90 misaada hiyo ili kutathmini upya usawa wa misaada hiyo na iwapo inaambatana na sera yake ya Marekani kwanza. Wakati huo huo, nchini Haiti, matokeo ya maamuzi haya huenda yakawaathiri zaidi, kwani hata sasa misaada iliyoko ambayo kwa kiasi kikubwa haifadhiliwi vikamilifu haitoshi maafisa wa polisi 900 walioko mbali na 2500 waliopangwa. Haiti, taifa lisilo na rais au bunge, kwa muda sasa limeshuhudia vurugu za magenge, hali inayosababisha umaskini kukithiri, huku maisha ya watu zaidi ya 5626 yakiathirika na machafuko hayo mwaka jana, huku watu milioni 1 wakiyahama makazi yao. Kupitia kurasa yake rasmi ya mtandao wa X, mshauri wa rais wa masuala ya usalama wa taifa Balozi Monica Juma amesisitiza kuwa uamuzi huo wa Marekani hautazuia operesheni ya Haiti, kwani zaidi ya dola milioni 110 zimewekezwa kwa ajili ya misheni hiyo. Walakini hitaji la pesa zaidi, vifaa na wafanyikazi ni la muhimu sana. Ucheleweshaji wowote zaidi unatishia sio tu mafanikio ya misheni bali maisha ya jamii za Haiti. Wakati huo huo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura anakanusha madai kuwa hatua hii ya Marekani itahatarisha misheni hiyo, akidai semi hizo hazina msingi halisi.
I have to admit that we'll do better if the resources were even more. But that does not mean that as things stand, the Haiti mission has come to standstill. That is not.
Huku Marekani ikisimamisha ufadhili wake kwa Haiti, maswali ibuka sasa ni iwapo hatua hii hatimaye itaathiri utekelezaji wa misheni ya Haiti. Ni swala la muda. Vera Moraa, KTN Leo, Nairobi.